Yaani huyu Macharu huyu naona anataka kunizoea kabisa.
Amekuzoea nini? Wewe kila siku unamuita hapa peke yake au unamtaka?
Baba, leo naomba uniambie ukweli. Hivi kwa nini unanichukia?
Nakuchukia? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu baba. Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini unataka kumrithisha mdogo wangu kiti, hali ya kuwa mimi ndio mtoto wako wa kwanza, tena wa kiume?
Kwa sasa sina cha kuzungumza, ila kiufupi kiti changu huwezi lisi wewe.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari.
Ulivunja ahadi mwenyewe.
Masinde, usiseme hivyo. Mimi bado nakupenda sana.
Mimi kwa sasa kuna binti nampenda, na hivi karibuni naelekea kumwoa.
Kwa hiyo yale maneno yote ambayo ulikuwa unaniambia na ahadi ulizoniahidi zilikuwa za kinafiki.
Hapana, hazikuwa za kinafiki. Kumbuka ulivyopata kazi kwa binti wa mfalme. Si nilikufuata zaidi ya mara 10, lakini si ulinikana unijui? Ulitaka mimi nifanyeje?
Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kulipigia honi tuta, anakusumbua, mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua.
Mwanangu amepotea, nimemtafuta pote sijampata. Naomba unisaidie,
Unataka nikusaidieje?
naomba unisaidie, uniangalizie kwenye chungu chako nijue wapi alipo.
Sasa ili nikuangalizie, naomba ukaniletee mbuzi hao watano.
Kwa mila zetu huwa ni bure, na pia usisahau nimekusaidia vitu vingi sana,
Hiyo haijalishi, kama naweza utaleta, hauwezi basi ni shida zako hizo.
nitakufurahisha.
Hapakaliki, hapakaliki, ana usaliti jamani kwetu. Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu. Msambala, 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 kwetu Msambala.
Himaya
Kaka,
nini?
Hivi ni kweli unataka kumuoa Wande?
Kwa hiyo jambo ndio lilisababisha unisimamishe hapa?
Wewe nijibu kama nilivyokuuliza.
Unanilazimisha?
Yaani wewe sio bure. Hivi huyo Wande amekupa nini? Usichokijua, ile familia ni ya kichawi.
Mimi hainihusu. Nimeshapenda huwa na boga lake. Halafu baadaye najia mbuzi zangu.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari.
Sambala,
Himaya iliyotukuka. Najua kuwa wewe ni mchawi.
wewe umejuaje?
Sicho nilichokuitia. Nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Nimepotelewa na mtoto. Nataka ukamwangalie kwa mkuu wako.
Kwa nini hujaenda wewe?
Ukifanikisha hilo swala, takupa shamba kubwa la mihogo na mazao kibao.
Niko tayari kwenda hata sasa hivi.
Baadaye jua la utosini uje nyumbani kwangu, nitakupa maelekezo.
Sawa, nitakuja.
Hapakaliki, hapakaliki, ana usaliti jamani kwetu. Hapakaliki, hapakaliki.
Msambala,
Himaya iliyotukuka.
nimetoka nyumbani kwako kukuangalia, sijakukuta. Nikahisi tuko huko shambani. Unafanya nini?
Nilikuwa nakagua shamba. Kuna mtu kanichomea moto.
Naona kweli ndizi zilivyoharibika. Na huyu mtu ni nani?
Sijajua bado, lakini ningemkamata angenibeba kichwani.
Aisee wewe pole. Lakini kilicholeta hapa nina habari. Finula ametelekezewa mtoto. Hizi taarifa unazo?
Ndiyo ninazo, achana naye kwanza. Nilimshauri sana Finula, lakini hakunisikia.
Lakini Masinde, hata mimi nilimshauri kama ulivyomshauri, lakini hakunielewa. Ila isiyo sababu ya sisi kumtenga. Pia kumbuka yule ni rafiki yetu, inatakiwa tumsaidie kama tulivyowekeana viapo.
Sasa tunafanyaje?
Hicho ndicho ambacho nilichokuwa nataka kukisikia. Cha kufanya sasa, kwa kuwa wewe ulikuwa na mazoea na yule mchumba wake na Finula, nataka kuongea naye, yaani muelezee kila kitu. Kama vipi aende kwa Finula wayaweke sawa, mlee mtoto pamoja.
Oh, sawa. Mimi nitajaribu kuzungumza naye. Na hisi hili jambo litakuwa lepesi zaidi.
Hapo kidogo wangu moyo umekuwa na faraja. Sasa unafanya nini hapa sasa? Tuondoke. Kama kutokea lishatokea hili. Tuondoke tu nyumbani tukapumzike.
Da. Twende ba.
Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu. Msambala, msamba
Msambala, ni halali usiitikie, ila sicho kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa ni kitu hiki kimoja tu. Kwa nini mmemzika binti yangu bila mimi mama yake kuwepo?
Malkia mdogo, unaongelea nini? Mbona sikuelewi?
Hunielewi? Kipi sichokielewa hapa? Kipi sichokielewa na kuuliza?
Ungejua ninavyokuchukia. Yaani unakuja kuning'onga kisogo nyumbani kwangu. Unadhani sijui kama wewe ndiye ulimwambia mfalme amzike mwanangu nikiwa sipo?
Ishia hapo hapo. Mimi huyu huyu. Hatari kwa kweli.
Kinachofuata nitakupiga na huu mwiko usoni. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara. Mapenzi hisia, kupendana kuwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi.
Doto,
Abe.
ujue kaka Masinde bado ana msimamo wa kumwoa Wande.
So bure, mimi nisi amelogwa.
Sio kuhisi. Yule amelogwa.
Kwa sababu tunafanyaje? Huyo.
Sisi tunamsaidiaje? Alafu pia nimekumbuka. Amedai kesho anaijia mbuzi wake.
Sasa kijia hizo mbuzi, si ndio anza kutoa mali kwa yule binti?
Ni kweli?
Nenda, ukifika zunguka nyuma ya nyumba kwenye pembe ya kulia. Angalizo, usigeuke nyuma. Narudia, usigeuke nyuma.
Sawa, sitogeuka nyuma.
Aya, nenda.
Sambala.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Iwe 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 iwe.
Machawi